Jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila ugonjwa umekwisha.
Every disease is finished.
Kila kansa imekauka na kupotea.
Any cancer is dried up and is
Kila HIV imekufa.
Every HIV is dead.
Kila udhaifu umeondoka.
Any infirmity have departed.
Kila madeni yamekufa.
All the dead are dead.
Kila uvimbe umepotea.
Any tumor have disappeared.
Asante Yesu kwa uponyaji wako.
Thank you, Jesus, for your healing.
Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Chukua mkono mmoja.
Take one of your hands.
Weka mahali kuna umwa.
Put where you were sick.
Saa hii, saa hii, unapoweka mkono unapona saa hii.
This time, right now, as you lay hand, you're healed now.
Unapoweka mkono huo unapona saa hii.
As you lay that hand, you're healed right now.
Unapoweka mkono huo unapokea muujiza saa hii.
As you lay hand, you're receiving miracle now.
Shetani hana kisingizio.
Satan has no excuse.
In Jesus mighty name.
Katika jina lenye uwezo la Yesu.
In Jesus mighty name.
Katika jina lenye uwezo la Yesu.
In Jesus mighty name.
Katika jina Jesus has healed you.
Tume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba huyu miezi 3 alikuwa hawezi kutembea mpaka tumie hizi gongo.
Miezi 3.
Ndio, ni mara baada ya kupata ajali.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi sasa baba anasema amesikia uponyaji na sasa amenyanyua magongo juu.
Tembea njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kila mahali miujiza.
Apostle, muujiza hapa.
Everywhere miracles.
Nini imetokea hapa?
Baba kwa miaka 9 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo mtume.
Miaka 9 hawezi kutembea bila gongo.
Miaka 9 hawezi kutembea bila hili gongo.
Nini imetokea?
Sasa hivi baada ya maombi baba anatembea mwenyewe mtume.
Njoo hapa baba. Hapa, panda hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe ulikuwa na
Everywhere.
Mtume, kuna muujiza hapa.
uvimbe. Nini imetokea?
Mama huyu kwa muda wa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila kutumia fimbo hii.
Mwaka mzima hawezi kutembea.
Mwaka mzima lakini mara baada ya maombi anatembea kama unavyoona mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Miujiza inaendelea mtume.
Nini imetokea?
Mama kutokea Ruvuma hapa ana furaha sana kwa sababu anasema alikuja hapa shingo imekakamaa na inaelekea upande wa kushoto tu.
Kutoka Ruvuma.
Ndiyo mtume.
Ha?
Baada ya upako shingo imekaa sawa, anacheza na anaweza kugeuka pande zote.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mama, mama, shingo ilikalia wapi? Ilikaje?
Igeuzwa huku.
Ilikaje?
Ilikuwa huku.
Fanya ilivyokuwa. Hivyo. Unatembea hivyo. Umekuja na nani?
Miaka 12.
Umekuja na nani?
Na mtoto wangu.
Mwambie aje.
Fide. Fidelisi.
Miaka 12 shingo imepinda. Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Unataka kula, kula.
You want to eat, eat.
Unataka kupakua, ni wewe mwenyewe.
You want to take food, take it.
Unataka kulala na njaa, wewe mwenyewe utalala na njaa.
You want to sleep hungry, you be the one to sleep hungry.
Lakini Yesu tayari ameweka buffet yake kila kitu.
But Jesus have already prepared his buffet and everything.
Kijana Fide, mama shingo iliegemea wapi?
Naam. Ilikuwa imeegemea upande mmoja huku tu.
Imeegemea tu kushoto, kushoto, amesema kushoto.
Huku
Ilikuwa upande huu.
Wewe huu hapa.
Alikuwaje, ameinamaje? Muonyeshe wewe shingo yako alikaje?
Yaani alikuwa fanya hivi.
Wewe ya kwako alikaeje? Hivyo.
Alikuwa hivi.
Umekuja naye kutoka wapi?
Kutoka Ruvuma.
Ruvuma.
Ndio.
Nini kimetokea saizi?
Saizi namuona anaenda upande huu na huu.
Alikuwa hawezi.
Pande zote. Alikuwa hawezi.
Mtume, mama hapa anasema alikuwa hawezi kutembea kwa miezi 3, lakini vile vile alikuwa haoni kabisa kwa miezi 3.
Amekujaje hapa?
Amekuja leo na bajaji, lakini pia amekuja na shangazi yake hapa amemleta mtume.
Wewe ni shangazi yake.
Mtoto wa kakaangu.
Eh?
Huyo ni mtoto wa kakaangu.
Ulikuwa uoni?
Macho hayaoni, nilikuwa silali, kichwa kinanisumbua.
Nauliza, ulikuwa huoni? Na ulikuwa huwezi kutembea?
Nilikuwa siwezi kutembea.
Umekujaje hapa?
Nimeletwa na huyu mtoto wa kakaangu.
Wewe ndio ulimshikilia. Mshike ulivyomshika vile vile. Fanya ulivyokuwa unafanya, usikosee. Fanya vile vile na wewe tembea kama ulivyokuja. Binti alikuwa haoni.
Alikuwa haoni na hata kuvaa viatu alikuwa hawezi mpaka unamnyanyua.
Sasa hivi
Sasa hivi anatembea na anasimama na anaona.
Alikuwa hatembei.
Alikuwa hatembei kabisa.
Njoo hapa mama, tembea. Kama unaniona njoo hapa nilipo. Eh? Unasema?
Nimenyanyuka na kusifu.
Msifu Mungu sio bulldozer. Njoo hapa.
Yes.
Njoo na wewe. Ananisifu. Sifa ni za nani? Utukufu ni wa nani?
Glory is yours.
Njoo hapa. Rudi. Ulikuwa huoni
Nilikuwa sioni baba.
wala utembei.
Nilikuwa sitembei mpaka nishikiliwe.
Umetokea wapi?
Nimetokea Manzese.
Manzese. Nani amekwambia umlete?
Yaani ni mimi nasali hapa.
Ukamwambia twende.
Japo wazazi walikuwa washaanza kutafuta nauli wampeleke Dodoma kwa mganga wa kienyeji, mimi nikakataa.
Waitaka kumpeleka kwa mganga, wewe ukakataa.
Ndio. Nikakataa, nikasema mkienda huko mtaenda kumpoteza, twendeni kule atapona.
Wakaamua kuachia umlete peke yako.
Ndio. Jana tulikuja na mwanae, leo ndo nimemleta peke yangu. Jana ndo alikuwa hawezi kabisa, ila alivyokanyaga hapa akawa tulivyorudi akawa anajisikia kidogo afadhali.
Akaanza baada ya kuja leo,
Leo ndo kapona kabisa.
pigia Yesu makofi.